Timu yetu ya Yanga.
Haji Manara, Sunday Manara.
Na yeyote, ninaomba mwana Yanga yeyote asiingie kwenye mgogoro wa kutaka kumletea chokochoko Manara. Manara hana dhambi, Manara ameshasamehewa na Mwenyezi Mungu, na naomba alindwe, alindwe kwa gharama kubwa sana.
Kabisa kabisa, kaja
Hivyo basi kesho naomba wanayanga wote waende walale kwenye mahoteli makubwa, na ninamuomba GSM Garibu atukodie ndege, sio ndege, yani ndege zote na meli, twende tukale lunch Ulaya alafu turudi.
ya kifahari GSM.
Lakini pia naomba kesho tuamke saa 8 mchana ndo twende tukale bata Coco Beach, Masaki, huko wapi, ikiwezekana Ulaya.
Yanga, Yanga,
Tumewaua, tumewaua.
Kwa hiyo Manara
Nasema tumewaua
Tulia.
kuna kitu amekuja kukiongeza maana yake kwenye timu.
Manara amekuja kuongeza, tulia basi.
kama alivyokuwa kwao.
Manara amekuja kuongeza baraka na heri katika timu yetu. Manara ameleta baraka fulani, ameleta nuru na kila mtu ameona.
Kwenye timu ya wananchi.
Kumpata Manara ni kwa gharama kubwa baba. Simba wamepoteza vitu vikubwa vitatu. Wamempoteza Chama, wamempoteza Konde Boy Miquissone, wamempoteza Manara. Haki ya Mungu, Simba watalia.
Zamu yao kulia, zamu yao.
Simba popote, niliwaambia popote tutakapokutana nao Simba tutawainamisha, tunapiga, tunaondoka. Umenielewa baba?
Juzi kati kuna mzee alianza chokochoko na Manara kwamba Manara pandikizi hafai kuwa Yanga na vitu vingine kama hivyo. Wewe unazungumzia?
Huyo mzee sitaki kumpa kiki. Hakuna mtu bro, Yanga imeunganika, Yanga ina amani, Yanga imekuwa kitu kimoja. Hawa wanaoleta chokochoko hawa tutadili nao.
Simba wameuza mlango, wamenunua pazia, wanauza chama.
Manara, Manara baba, Manara, tulia. Manara popote ulipo, piga kazi, piga kazi Manara, piga kazi.
Simba wameuza mlango, wamenunua pazia.
Zamu yao, zamu yao, muda umefika sasa. Yaani wachague wao kama PlayStation 1 au
Brother,
Wameuza mlango, wamenunua
PlayStation 2.
nakwambiaje, muunganiko bado, muunganiko bado.
pazia, tunajipatia.
Na Simba wana bahati mbaya, mechi yao iliyopita ile Bonanza aliwapiga Mkongo.